Habari, mimi naitwa Kala, ni daktari wa Kitanzania lakini pia ni mwanafunzi wa masters hapa Marekani. Lengo la video hii ni mwendelezo wa video ambazo nimeamua kuzitengeneza kwa ajili ya kuwasaidia au kuwapa mwanga wanafunzi wa Kitanzania ambao wana ndoto za kusoma nchini Marekani. Kwa sababu hizi njia mara nyingi huwa zinagiza, yani watu wengi hawazifahamu na wengi wanaziogopa. Kwa hiyo nitakuwa na share baadhi ya tips, na video ya leo naenda kuzungumzia jinsi ya kupata ufadhili au scholarship au funding ya kusoma nchini Marekani. Kama uliona video yangu iliyopita, nilizungumzia jinsi ya kupata process nzima ya kupata chuo, yani admission, scholarship pamoja na visa. Lakini sikuenda deep, nilikuwa natoa overview ya jinsi ya kupata hivyo vitu. Sasa leo nitaenda kuzungumzia in details jinsi ya kupata funding, scholarship na kadhalika. Sasa kwenye scholarship au funding kuna aina tatu ya funding. Kuna merit scholarship, kuna graduate assistantship, alafu kuna loans ambazo ni kama mikopo ya kusoma. Nitaanza na merit scholarship. Sasa merit scholarship ni ile ambayo unapewa, unalipiwa labda ada, unalipiwa na hela ya chakula, labda na malazi, kila kitu. Huwa kuna full scholarship na partial scholarship, inategemea umepataje. Sasa nifanye clarification kabla sijaenda mbali, kwa sababu kuna watu wengi huwa wanachanganya scholarship. Mtu anakutafuta anakuambia, "Bwana, mimi natafuta scholarship." Huwezi kupata scholarship kama hujapata admission ya chuo. Yaani scholarship na admission ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukapata chuo lakini usipate scholarship. Lakini huwezi kupata scholarship kama hujapata admission. Kwa hiyo mtu anayetafuta scholarship ni mtu tayari ana admission, amepata chuo fulani, sasa anatafuta scholarship iweze kumlipia ada. Kwa hiyo sasa unapataje merit scholarship? Vyuo vinatofautiana. Kuna vyuo ambavyo ukiomba tu chuo, ule muda unaotumia ile barua ya admission tayari wanakwambia na aina scholarship uliyopata. Yaani ukiomba chuo moja kwa moja wanaconsider kwenye scholarship, hasa ukiomba mapema. Lakini kuna vyuo ambavyo inabidi ukishapata admission uombe sasa kwamba nahitaji scholarship. Unaona, unaomba kwenye website yao moja kwa moja. Sasa kuna vitu ambavyo unaweza yaani unatakiwa uvizingatie ili uweze kupata scholarship. Yaani vitu ambavyo vinaongeza chances za kupata scholarship. Cha kwanza ni unatakiwa ujue scholarship inaombwa wapi. Ukishaomba chuo fulani, mara nyingi, japokuwa kuna mara chache ambayo ni tofauti, lakini mara nyingi scholarship unaipata kwenye website ya chuo chenyewe. Kwa hiyo ukishapata admission, angalia kwenye website ya chuo kwamba wapi sehemu yenye scholarship, click, afu usome option mbalimbali za scholarship na uangalie zile scholarship ambazo zinakuhusu wewe, kwa sababu kuna scholarship za international students na scholarship za wazawa. Sio kuanza kuomba scholarship za wazawa maana hauko qualified. Angalia scholarship za international student, omba. Lakini pia zingatia vyuo ambavyo vinatoa scholarship. Kuna vyuo ambavyo vinatoa scholarship nyingi sana hapa Marekani, na jinsi ya kuvijua ni rahisi. Ukiingia tu Google kwamba ukisearch kwamba vyuo ambavyo vinatoa scholarship zaidi nchini Marekani unavipata. Kwa hiyo ukiwa unaomba unatakiwa uzingatie hilo. Sio unaomba tu chuo chochote. Kuna vyuo ambavyo havitoi scholarship kabisa au vinatoa kidogo sana au havitoi kwa international students. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kitu kingine ni academic records. Academic records ni kitu cha kuzingatia sana.
GPA nzuri. Lakini pia kama huna GPA nzuri, kuna hii mitihani ambao watu wanafanya kama GRE, MCAT. Ukiwa umefanya hiyo mitihani, hata kama GPA yako haikuwa nzuri sana, ukaifaulu ile mitihani pamoja na TOEFL exam, mitihani ya Kiingereza. Ukifanya vizuri ile mitihani, wanauconsider kwamba huyu mwanafunzi pamoja kwamba aliteleza huko kwenye GPA, lakini ameonyesha kwamba sasa hivi ameimprove. Lakini pia ukiwa na GPA nzuri, GPA zaidi ya 3, unakuwa unaongeza chance za kupata scholarship. Lakini pia andaa application nzuri, kwa sababu mara nyingi ukiomba scholarship most of the time wanakuambia uandike essay au uandike personal statement, ujielezee kwamba kwa nini wewe upewe hiyo scholarship. Kwa hakikisha unaandika statement ambayo ni compelling, yani itamfanya mtu avutiwe na yale maandishi yako. Sasa kuna vitu vya kuzingatia wakati wa kuandika personal statement. Cha kwanza ni lugha. Kuna website inaitwa grammarly.com. Grammarly, grammar kama grammar. Hakikisha umeinstall kwenye laptop yako ili wakati una type ile statement yako iwe na correct zile grammar error, tense na nini, ili ikutolee kitu kizuri, kwa sababu sisi tunafahamu kwamba unaweza kuwa unafahamu Kiingereza sawa, lakini kuna vitu vidogo vidogo kwa unavikosea. Kwa hiyo ukitumia ile website inakuguide kuandika statement nzuri. Lakini pia ingia kwenye Google, labda unataka kuandika statement ya kuomba labda accounts au economics au law, afya. Jaribu kusearch, andika sample ya personal statement ya kozi fulani, labda ya masters ya law au masters ya economics. Uone ukigoogle pale alafu ukasearch kwenye pictures, utaona sample ya watu ambao wameandika zile statement, ili wewe pia upate idea ya kujua unaanzia wapi, inaandikwa vipi, usije ukaandika kitu ambacho hakipo. Kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia kwa dunia hii ya digital ni artificial intelligence. Unaweza kutumia ChatGPT. ChatGPT unaweza ukaandika pale kitu gani unataka kuandika, labda nataka kuandika statement kwa ajili ya kuomba kozi fulani, itakuandikia statement. Lakini sasa kitu ambacho mimi na recommend, si recommend kucopy na kupaste, kwa sababu siku hizi hawa jamaa wana tools za kujua kwamba hii statement imeandikwa kwenye ChatGPT. Ni vizuri ukishapata ile statement, jaribu kuitype kwa maneno yako mwenyewe, ila kwa kutumia idea zake, utajua kwamba hii ni genuine. Unaona. Lakini kitu kingine pia, tafuta barua za recommendation. Unaweza of course kwa Afrika ni kitu kigumu kwa sababu maprofesa wengi au walimu ukiwafuata kuandikia recommendation wengi wanakuzungusha. Mimi mwenyewe nilipata shida sana kupata recommendation letter, lakini inawezekana. Mtafute, muelezee mwalimu wako au supervisor wako kazini akuandikie recommendation kwamba wewe ni mtu aina gani, ni mfanyakazi mzuri, ni mwanafunzi mzuri na nini, itakusaidia kwenye scholarship. Kitu kingine ni kuonesha uhitaji. Sasa hii inategemea na scholarship. Kuna scholarship ambazo zinahitaji watu wenye uhitaji, yani watu wenye mahitaji kutoka kwenye mazingira magumu. Lakini inabidi wewe umeandaa na evidence kwamba kweli wewe umetoka kwenye mazingira magumu. So uombe tu mazingira magumu afu baadaye ukiomba evidence hauna. Lakini kazi hapa, niishe kuzungumzia hii kitu kwenye one of my tweets kwamba nchi za Marekani hawa jamani ni mabepari. Scholarship nyingi wanazozitoa nao wanategemea kitu kutoka kwako, sio hela direct, no. Wanategemea kwamba katika scholarship wanazozitoa watampata the next Bill Gates au the next Mark Zuckerberg, yani mtu ambaye atakuja kuwa influential. Kwa hiyo wanatoa scholarship kwa watu smart sana, ili baadaye wakishakuwa wakubwa wawatangaze. Hata kama hutakuwa maarufu sana, lakini unaweza kuwa CEO kwenye kampuni fulani, au utakuwa na maisha yako. Ukishakuwa na maisha yako, hivi vyuo mara nyingi watu waliosoma hapa huwa wana tabia ya kudonate kwenye vyuo vyao. Kwa hiyo Kwa mfano ukija hapa chuoni kwetu kuna majengo yana majina ya watu kwamba fulani fulani, labda jengo linaitwa Morrison Building, kwamba huyu mtu anaitwa Morrison alisomaga hapa zamani, baadaye akajipata akaja akajenga jengo hapo kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hiyo hawatoi tu scholarship kwa ajili ya kama wajamaa kwamba wamekusaidia tu, hapana. Kuna kitu wanakihitaji kutoka kwako. Kwa hiyo hiyo inabidi uweke kichwani kwako kwamba ujiandae kwamba naandika statement, lakini je, hawa jamaa wakiniona mimi wataona kitu gani kwangu ambacho baadaye kitawasaidia. Unaona. Kitu kingine ni kuomba mapema. Mara nyingi ukiomba mapema, kwa sababu scholarship zingine ni kwamba kadri zinavyozidi kutumwa wao wanaanza kuziprocess. Kwa hiyo ukiomba mapema pia unastand nafasi ya kupata scholarship, lakini pia kuandika statement nzuri. Sio zimebaki siku moja unaanza kukimbizana kimbizana, matokeo yake unatoa kitu ambacho hakina ubora. Kitu kingine, stay organized, kwamba endelea kufuatilia, ukishafanya application endelea kufuatilia upate majibu yako. Kitu kingine cha msingi cha kuongezea hapo ni kwamba usiombe scholarship moja, usiombe chuo kimoja. Najua kuomba vyuo ni gharama. Mtu mwingine anaweza akarecommend omba hata vyuo 10, lakini kwa sababu ya gharama at least basi omba vyuo vitano. Omba vyuo vitano na vyuo vyote omba scholarship. Unaongeza nafasi ya kupata hivyo vitu, I mean scholarship, kuliko uombe chuo kimoja ukinyimwa basi. Unaona? Inachukua muda, sio rahisi. Mimi mwenyewe nilipata chuo 2020 na nilipata chuo, nilitakiwa nije Marekani 2022, lakini sikupata scholarship. Kwa hiyo nikaahirisha mwaka. Nilikuwa nimeomba vyuo viwili nafikiri. Kwa mwaka uliofuata niliomba vyuo vingi zaidi ili kuongeza nafasi ya kupata ufadhili. Hiyo ilikuwa ni merit scholarship. Kitu kingine ni graduate assistantship. Graduate assistantship ni kazi ambayo unapewa chuoni. Sasa mara nyingi ukishapata admission, ukipita kwenye website yao unaona kuna kazi imetangazwa za wanafunzi. Kuna kazi aina mbili. Kuna student employment za kawaida ambazo ukipata unalipwa mshahara wa kawaida, minimum wage, lakini unaweza usikutoshe kusurvive. Kwa hiyo unaweza ukalipa kodi lakini usiweze kulipa ada. Lakini kuna kitu kinaitwa graduate assistantship ambao mara nyingi inaweza ikakulipia ada, yani ukipata ile pale unafanya kazi ofisini kwao, unalipiwa ada lakini pia unapewa hela ya kula. Kwa mfano mimi nilipata scholarship, lakini scholarship yangu ilikuwa partial scholarship, ilikuwa hailipi, haitoshi. Kwa hiyo nilipofika hapa baadaye nikaomba na kazi hiyo GA, ndio nikapata GA ambayo inanilipia ada lakini pia inanipa na hela ya matumizi. Unaona? Kwa hiyo jinsi ya kupata GA, GA pia ni competitive kama scholarship zingine. Unatakiwa uombe kazi nyingi, unatakiwa uandike barua, kwa sababu unaandika barua kama unaomba kazi za kawaida, unaandika ile barua ya kawaida na CV yako, unaambatisha na CV. Kwa hiyo inabidi ile barua ambayo unaombea kazi fulani ifanane na kazi ambayo unaomba. Kwa hiyo kila kazi utakayokuwa unaomba unajaribu kubadilisha ile cover letter ili iwe tofauti na barua zingine. Nafikiri kwa mtu ambaye anaomba kazi hichi kitu anakifahamu. Mtu mwenye uzoefu wa kuomba kazi mbalimbali. Yaani huwezi ukachukua tu cover letter moja kwa unatuma sehemu mbalimbali. Haitafanya kazi, it won't work. Kitu cha mwisho ni mkopo. Kuna mikopo ya watu wanaokuja kusoma nchini Marekani, kama jinsi ambavyo watu wanakopa Bongo kwa ajili ya loan board. Kuna mikopo ambayo inahitaji cosigner, yani uwe na mtu ambaye anaishi Marekani akubali kwamba yani kwamba atacosign kwa ajili yako, kwamba kama anakudhamini fulani.
Lakini hiyo ni migumu kwa sababu watu wengi hawana watu Marekani au ndugu ambao wanaweza kuwadhamini. Ila kuna website moja ambayo mimi nimeipata, nimeifahamu, ni inaitwa, wanajiita 8B Loan. Website yao ni www.8b.africa. Hao jamaa wanatoa mikopo kwa Waafrika ambao wanakuja kusoma Marekani kuanzia level ya degree mpaka masters. Kwa hiyo wao hawahitaji uwe na cosigner. Ukiomba mkopo ukajieleza vizuri, wakakuelewa, wanakupa mkopo. Lakini ukumbuke kwamba mwisho wa siku huo mkopo utatakiwa uulipe, sio bure. Maximum mkopo wanaotoa kwa mwaka ni dola 50,000, na kwa miaka yote utakapokuwa chuoni maximum mkopo utakaotoa dola 100,000. Maanake hiyo ni kwa ajili ya kila kitu, yani ada, chakula na kila kitu. Kwa hiyo hizo ndio njia tatu kuu ambazo zinatumika kufund: Merit scholarship, graduate assistantship na loans, yani mikopo. Kwa hiyo kwa leo nitaishia hapa. Kama una maswali unaweza ukaacha swali kwenye comment, nitapitia nitayajibu. Lakini pia nitaandaa video zingine mbalimbali kulingana na maswali ambayo nitakuwa naulizwa na watu ambao wanataka kujua vitu mbalimbali kuhusu kusoma na kuishi huku nchini Marekani. Asanteni sana, niwatakie siku njema.